Sehemu ya kuadhimisha miaka 100 ya mahakama ya Tanzania. Sasa FCT, labda mnaweza mkajiuliza kwa nini FCT inakuja kwenye maonyesho haya. FCT maana yake ni Baraza la Ushindani Tanzania. Katika busara ya bunge letu iliona kwamba iwepo hilo baraza kwa ajili ya kushughulika na mambo maalum. Yaani sisi tunashughulika na migogoro maalum, na migogoro hiyo ni ya ushindani wa kibiashara. Na nashukuru kwamba jina lililopewa likapewa FairCompetition Tribunal. Si mnaona hiyo fair? Kwa hiyo tuko fair kweli kweli kama jina letu. Sasa masuala ya ushindani tuliona kwamba yasiende katika mahakama ya kawaida. Kwa hiyo akatengenezewa tribunal yake au baraza lake kwa ajili ya kushughulikia migogoro yake. Na migogoro yake inaweza kaanzia FCT, inaweza kaanzia TICRA, inaweza kaanzia TANESCO, si ndio? Sasa ikitoka pale, mtu yeyote ambaye hakuridhika na swala lolote linalohusiana na ushindani wa kibiashara anakata rufaa kuja FCT. Sasa inapokuja FCT tunasikiliza ule mgogoro, tunaangalia, je, ile rufaa ilifanyika kihaki au walikosea? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunazingatia, na baada ya hapo tunatoa maamuzi. Tukitoa maamuzi yetu ni ya mwisho, hayakatwi rufaa kwenda mahakama rufaa wala mahali popote pale. Na composition yake ni nini? Mwenyekiti wake lazima awe jaji ambaye yuko mahakamani. Kwa hiyo mimi mwaka 2019 mwanzoni niliteuliwa kuwa mwenyekiti wa FCT. Kwa tangu kipindi hicho nimekuwa nikifanya hayo majukumu ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara katika hali nzuri sana. Kwa mfano, niwape mfano ya ushindani ambao tunaozungumzia. Wewe unaweza kuwa unafanya biashara ya tochi, lakini mtu mwingine anakuja anachukua brand yako ile ile ya tochi, anatengeneza brand nyingine ya fake tochi, si ndio? Anaingiza sokoni, si ameshakuathiri tayari. Sasa FCC wanaanza nalo, wanafanya maamuzi yao. Lakini katika maamuzi hayo unaweza usiridhike kwa sababu moja au nyingine. Unakuja kwetu kusema kwamba mimi nilikuwa nauza tochi zangu, nimetoa mfano wa tochi, si ndio? Inaweza kuwa kitu kingine chochote kile. Nilikuwa nauza tochi zangu, lakini mwingine naye akatengeneza za kwake akaingilia soko langu. Kwa hiyo unalalamika. Unapoenda FCC wanaweza kufanya maamuzi yasikuridhishe. Ndio maana unakuja kwetu kama sehemu ya rufaa. Na sisi likishapokelewa likafika katika nafasi ya kusikiliza, tunalisikiliza. Na hakai mwenyekiti peke yake. Anakaa mwenyekiti na wajumbe wangapi? Wawili kwa kila kikao. Nilikuwa na wajumbe kama 6 hivi. Kwa hiyo kila shauri lina wajumbe wake, lakini mwenyekiti lazima awepo, ambaye nimemwambia ni jaji wa mahakama. Kwa hiyo tunasikiliza, tukimaliza tunatoa hukumu yetu. Ile hukumu inakuwa ni ya mwisho. Kwa nini inakuwa ya mwisho? Tuliona kwamba tupunguze milorongo ili watu wakafanye biashara, kwa sababu inaathiri uchumi wa nini? Wa nchi. Kwenye system ya mahakama hii, mtu anakwenda mahakama ya mwanzo, anaenda district court, anaenda high court, anaenda court of appeal, ndio anamaliza, si ndio? Lakini hapa ni hatua moja, ngazi moja inafanya nini? Inaisha. Hii ni chombo muhimu sana katika dunia ya sasa, hasa Tanzania ya sasa, ambayo tunasema kwamba ni ya viwanda. Kwenye viwanda humo macompetition yatatoka. Wewe utatengeneza sabuni hii, mwingine anakuja anaingilizia kwako. Si mmeshaanza kushindana kwenye soko tayari? Kwa hiyo tunawaamulia kwamba wewe X umemwingilia Y, mwache Y afanye nini? Aendelee. Lakini pia kwenye, kama mtakumbuka, katika uchumi wetu serikali kuna kipindi ilikuwa inafanya biashara yenyewe, si ndio? Baadaye ikajitoa, si ndio? Ikaachwa kwa watu binafsi, si ndio? Lakini ikabakiza shughuli ya kusupervise, kuregulate, yaani kuhakikisha kwamba hawa watu wanafanya biashara katika nafasi ambayo hakuna mwingine anamfanyia mwingine unyama au roho mbaya. Wale ambao wanafanya biashara, ukadhani kwamba haki zako zimekinzana, nenda kwenye chombo sahihi. Ukitoka hapo njoo kwetu, utapata haki yako na utaendelea na kazi na utafanya biashara yako. Nataka kwamba watu wafanye biashara katika mazingira ambayo ni fair.
2015 mpaka 2020. Nimepokea jumla ya mashauri 250, tukawa tumemaliza Na kutolea maamuzi na kila kitu 215 ambayo sawa na asilimia 86. Wananchi kwanza wazingatie sheria katika masoko. Yaani ushindani uwe ushindani wa kweli, uwe ushindani ambao uko ndani ya sheria. Itakaposhindikana watapeleka migogoro yao kama alivyosema mheshimiwa katika mamlaka husika, na endapo watashindwa kupata maamuzi ambayo wanaona kwamba yanawafaa, sisi tunawakaribisha kwetu ili tuweze kuwapa haki bini haki.